Naona kila mmoja anatuma ujumbe hapa, wengi. Eti sijui McCarthy hakusalimia jamaa fulani na mambo kama hayo. Jamani, au si mambo ya kuzungumzia katika National Radio. Kama kocha hataki kusalimia mtu, hiyo ni mambo yake.
Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Dite Fazulu wa habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu za habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Swahili 003 ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo tunadadavua vitu vingi ambavyo vinakuhusu, na jana tulikuwa tumeongelelea video moja ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi, na ni video ambayo inamuonyesha mwanahabari ambaye anajulikana kama Fred Arocho na kocha mkuu wa timu ya Harambee Stars taifa la Kenya, bingwa ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Sasa ni video moja ambapo Arocho alikutana na benchi la ufundi la Harambee Stars katika sehemu moja. Na ukiangalia ile video ni kama kocha Benni McCarthy alimpuuzilia Arocho. Kwa hiyo ni video ambayo ilikuwa shared kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaongelelea video hii, wanajiuliza inakuwaje ile hali ya Arocho kupuuziliwa mbali na Benni McCarthy, na inaonekana kuwa kuna bifu kati ya Benni McCarthy na Arocho mwenyewe, kwa maana Arocho unajua ni jamaa ambaye huwa anajiita twiga ndio, na ni jamaa ambaye huwa hakosi kujieleza. Kama anajihisi ya kuwa kitu kinamkwaza yeye huwa anasema kiundava undava. Sasa najua Benni McCarthy ni kama ameshapata figisu figisu kumuhusu Arocho mwenyewe, na ndio kwa maana aliamua kumpuuzilia. Kuna wengine wanasema ile video ilikuwa imetengezwa na AI. Hata Arocho mwenyewe alikuwa amekana akisema kuwa yeye hakupuuziliwa mbali na Benni McCarthy. Ni video ambayo jongefu ambayo imewekwa kwenye mitandao ya kijamii kumharibia tu sifa yeye mwenyewe. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi na angalau nipate kujua, kwa maana kuna wale ambao wanasema kuwa hii ilikuwa ni video ya kitambo hapo kabla ya Benni McCarthy kumtema kijana ambaye anajulikana kama Austin Odhiambo katika kikosi cha Harambee Stars. Kwa hiyo nimeridhia ndio, na vile vile nimefanya research yangu nikapata kujua hali halisi kuhusu video hii. Kwa hiyo hii ni video ambayo imeleta mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanajaribu kuhoji ile hali ya kocha kumpuuzilia Arocho, angemsalimia tu alafu waendelee na mishe zao, na kama Arocho angekuwa na maswali ya kumuuliza, kuna yale maswali ambayo yeye mwenyewe ajihisi ya kuwa anaweza jibu, angemwambia tu ebana, haya ni maswali ambayo mimi siwezi jibu. Lakini ile hali ya kumpuuzilia ni kama kuonyesha madharau, kumkebei Arocho mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni video ambayo imewafanya wale ambao hawasikizani na Arocho kuchemuka zaidi. Mmoja wa hao watu ni jamaa ambaye anapiga mishe zake pale Radio Jambo ambaye anajulikana kama Gidi.
Alafu kuna baadhi ya mashabiki hapa, sijui wanataka sijui nizungumzie video fulani ambayo ilikuwa imeenea mtandaoni. Naona kila mmoja anatuma ujumbe hapa, wengi. Eti sijui McCarthy hakusalimia jamaa fulani na mambo kama hayo. Jamani, au si mambo ya kuzungumzia katika National Radio. Kama kocha hataki kusalimia mtu, hiyo ni mambo yake, kwa sababu najua pale katika kambi ya Harambee Stars huwa kuna watu tofauti tofauti wanatokea pale, yaani viumbe tofauti tofauti huwa wanatokea pale. Kuna wale ambao labda ni service providers, kuna wale ambao ni wanahabari, kuna wale ambao labda ni watu wa betting wanakuja kuangalia kama prediction yao iliingiana vile alikuwa amepredict. Kuna mambo mengi ambayo inatokea pale. Kwa hivyo kocha ana uhuru wa kusalimia yule anataka kusalimia na yule anataka kusalimia. Lakini pia ningependa kuambia Wakenya, kocha Benni McCarthy Ni kocha ambaye tumemleta hapa nchini Kenya ili awe independent, awe kuchagua timu kulingana na uwezo wa kila mchezaji. Mara nyingi hapa Kenya tumezoea kwamba timu yetu Harambee Stars inaingiliwa aidha na federation ama na watu ambao wako na interest tofauti tofauti. Majorly tumekuwa na kesi za match fixing. Hiyo ni ukweli usemwe. Tumekuwa na match fixing ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hapa nchini Kenya. Juzi juzi tumeona investigation inafanywa kuhusu one of our best goalkeepers. Goalkeeper ambaye tulikuwa tunatarajia huyu ndiye anatulindia ile lango pale.
Lango.
Lakini kesi ilitokea ikabainika kwamba kumbe huyu jamaa labda amehusishwa na mambo ya match fixing. Tukaanza kureview mabao. Tunashangaa hii bao ilifungwa namna gani? Kuna ingine mpira ya kuokota inapita inaingia ndani. Tukashangaa what has been going on? Kumbe ikagunduliwa kwamba kumekuwa na mambo ya match fixing na investigation inaendelea na ripoti itakuwa natolewa. Na ndio maana sasa hivi ningependa kuonya Wakenya, tafadhali tusiruhusu viumbe tofauti tofauti ambao wanahusishwa na mambo ya match fixing na mambo ya betting kukaribia timu yetu ya Harambee Stars. Intruders, watu ambao mambo yao ieleweki, tutaribu timu yetu Harambee Stars. Ninashukuru sana McCarthy, amekuwa mstari wa mbele, amekaa gangari, aruhusu mambo yote tofauti tofauti, is independent na anachagua timu kulingana na uwezo wako. Hiyo ndio kitu ambayo nafikiri kwamba tunafaa kuhakikisha kwamba tumeweza kuweza kusisitiza pale katika timu yetu Harambee Stars ili tuwe na the best result. What's your take, Bwana Ghost Mulee?
Gidi, na mimi nimefurahi kwamba tangu McCarthy aje kumekuwa na tetezi fulani kwamba sijui kuna watu wanamwingilia kazi yake. That's a professional coach na ni mtu ambaye amecheza mpaka kimataifa, ameshinda Champions League. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza muinfluence pale, anafanya kazi yake bila kuingiliwa pale, na ndio kwa sababu unaona pia tumeweza kuandikisha matokeo ya kufana na pia kuna wachezaji ambao hawakuwa tunafikiria kwamba wanaweza labda hata kuchezea timu ya taifa wakapewa nafasi na wakaweza kung'ara.
Wakapewa nafasi.
Kwa hivyo I think vile tunasema the stars have aligned according to football ya Kenya sasa hivi na Harambee Stars imetuonyesha mwelekeo. Kwa hivyo tutokelezee tuweze kuwashabikia na kuweza kumsupport Benni McCarthy.
Okay, kwa hivyo kama Benni McCarthy hajakusalimia ujue kuna maneno hapo. Tafadhali msikilizaji.
Ikumbukwe ya kuwa hapo mwanzoni kumewahi kuwa na bifu kali kati ya Gidi na Arocho. Kuna wakati fulani Arocho amesema ya kuwa Gidi hajui mpira, na Gidi pia anasema kuwa ili Arocho apate kujua kama anajua mpira aende maeneo ya Dandora apate kuulizia wengi ambao walicheza na yeye pale utotoni. Kwa hiyo ni bifu ambayo pia wakati fulani imepata umaarufu zaidi kati ya Gidi na Arocho. Kwa hiyo siku ya jana ile video ambayo iliwekwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna meseji ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na bingwa ambaye anajulikana kama Gidi, na inaonekana kuwa Gidi alikuwa anajaribu kumsuta Arocho. Sasa hii ni meseji ambayo imewekwa na Joe Gidi. Joe Gidi anasema, betting agents trying to infiltrate the team for their paymasters, so sad. Alafu akaweka hashtag Ngamia News. Unajua sasa twiga Arocho huwa anajiita twiga, yani yule mnyama ambaye anaona mbali zaidi. Lakini sasa Gidi naye anasema hizi ni Ngamia News. Kwa hiyo ni kama anajaribu kumchamba Arocho. Sasa nimejaribu kuangalia comments tofauti tofauti chini ya hii post ambayo iliwekwa na Gidi. Sasa ni post ambayo imekuwa liked 3.9 K, na vile vile kuna comments kadha wa kadha zaidi ya 800 na imekuwa shared pia. Kuna wengi ambao wamejaribu kuongea chini ya hii comment. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Franklin Orinde anasema kanyaga singo. Alafu Henry huko akasema Odibet agent. Ikumbukwe ya kuwa Arocho huwa anafagiria ama huwa amekuwa attached na kampuni ambayo inajulikana kama Odibet, kampuni ya kamari. Alafu kuna huyu mwingine ambaye anajulikana kama Ochiel Dante amesema Twiga News. Twiga News ni kauli mbiu ya Arocho kama kawaida. Arocho ndio huwa anapenda kusema Twiga News, yani yule mnyama ambaye anaona mbali zaidi. Sasa kuna mwingine ambaye anajulikana kama Mato Kendo akasema the video of Fred Arocho being snubbed by Benni McCarthy, could we say he is the one among the many? Ameuliza swali hapo, huyu anajaribu kuhoji. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Jaivan Kenya anasema the Matasi Battalion. Ikumbukwe ya kuwa aliyekuwa goalkeeper wa Kakamega Homeboyz ambaye anajulikana kama Matasi, wakati huu amekuwa suspended na FKF. Kisa na maana alihusika katika upangaji wa matokeo ya mechi. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Gordon Omondi amesema these agents still have Onana on choke hold. Alafu akaweka emoji kadha za mtu ambaye anacheka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Alfred Toroitich anasema the snubbed guy. Alafu akaweka emoji kadha za mtu ambaye anacheka. Huyu anajulikana kama Leonard Ouma anasema agents wa Matasi bado wako, they hang around the team. Alafu Baba Juna anasema Benni can't tolerate the gambler, we know him. Huyu anajulikana kama Kwemoi Hila anasema the guy says that you don't know football, that's why you are incompetent to become Gor Secretary General. Alafu mwingine anajulikana kama Mbalu Munyithia anasema con journalist he is. Alafu Adero Bruce anasema we know you have a beef with Arocho, wacha propaganda wewe. Alafu huyu anajulikana kama Ojambo Ainea anasema finya kabisa. Walter Sniper anasema who are these agents? We need to arrest them as soon as possible. Alafu mwingine anajulikana kama Aizo Josh ameweka picha fulani hapa akasema Arocho being pulled out of OdiBets. Huyu anajulikana kama Edwin Ochieng anasema big agents of match fixing in Kenyan football team Mwendwa. Alafu kuna mwingine anajulikana kama Babu Onseri anasema kuna kaukweli. Elijah Omogoy anasema Gidi, was Ngamia necessary surely? Twiga News is listening. Alafu Stanley Lenjo anasema career ending tackle, no need for VAR. Many violence proper. Kaeka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Huyu anajulikana kama Deno Kiriam anasema now I understand Giraffe News. Alafu Dina Okwisa anasema it's been Ben McCarthy for me. Huyu anajulikana kama Mutwita Samuel anasema Odibet my foot. Alafu Buka Udhiamba anasema but Arocho has said this was even before Chan. Bana, kwa maana hii ni video ambayo ilichukuliwa kabla ya mchuano wa Chan. Naelewa hivyo, na Arocho pia ameconfirm kitu kama hicho. Alafu mwingine anasema kama anajulikana kama Best Man Aonda anasema it was AI generated, sio Arocho. Yaani ni zile video ambazo zimetengenezwa na akili mnemba maarufu kama AI. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia Joe Gidi kwa ukaribu zaidi. Ikumbukwe ya kuwa huyu ni mwanahabari ambaye anapiga mishe zake pale Radio Jambo na huwa ana bifu kubwa zaidi na mwenzake ambaye anajulikana kama Fred Arocho. Na Fred Arocho wakati fulani pia amewahi fanya kazi pale Radio Jambo, wakati huu anawajibika pale TV47. Kwa hiyo Joe Gidi anajaribu kuongelelea hii video ya Arocho. Sasa pale Arocho amekuwa snubbed na Benni McCarthy. Yani Benni McCarthy alisusia kumsalimia katika hafla moja hapa jijini Nairobi, na sasa Joe Gidi akaweka meseji fulani kwenye mitandao ya kijamii, anasema betting agents, yani ajenti ama maajenti wa kamari wanajaribu kuingia ndani ya timu ya taifa, ndiye angalau wawajibikie wale ambao wamewatuma. Alafu akasema so sad, yani ni huzuni tele. Sasa akaweka hashtag pale akasema Ngamia News. Ni kama Joe Gidi anajaribu kumchamba Fred Arocho kuhusu ile video yake ambapo Benni McCarthy alimpuuzilia mbali, na ni video ambayo imepelekea watu kuongea zaidi kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kumkashifu Benni McCarthy na vile vile wanamuongelea vibaya zaidi bingwa huyu ambaye anajulikana kama Fred Arocho. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga, achia mbali Swahili 003, utaniambia unajihisije kutokana na ishu hii ya Arocho na Joe Gidi, na vile vile video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya Arocho ikimuonyesha pale ambapo kocha Wa timu ya Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy alipompuuzilia mbali katika hafla fulani hapa ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho kati ya Man Gidi na Arocho. Sasa Arocho is on the receiving end baada ya video yake kukua leaked na video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare, alafu baadaye utaniambia unajisije hapa kwa comment section, uniambie unajisije kutokana na hii hali ya Joe Gidi tena kurudi kumchamba Fred Arocho, na Fred Arocho pia is on the receiving end, kwa maana hii ni video ambayo wengi wameiongelelea kwa undani zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.